Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yeah. Kitu cha msingi cha kufanya kama bado hujakifanya ni kwenda katika ukurasa wa Instagram na kunifollow. Mimi natumia jina moja tu, yani slimjr255. Vivyo hivyo katika ukurasa wa Snapchat natumia jina hilo hilo tu, na pia unaweza ukaniita hivyo. Of course kazi yangu mimi ni kuletea zile kali ambazo zina trend na kumake headline, na this time around imekuja issue moja hivi ambayo kifupi ni inamuhusu CEO wa Wasafi, na maanisha Diamond Platnumz. E bana, Diamond Platnumz ameonekana kama ananyapia nyapia hivi ama anataka penzi jipya hivi kutoka mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Princess Kate. Na mwanadada huyu hapo kiufupi ni anafanana sana na mwanadada Zarina ama Zari the Boss Lady, na huaga wanamuita ni pacha yake na Zari. Na mimi mwenyewe binafsi nimeweza kuona kwa sababu picha zake nimezifuatilia moja mbili tatu, na wewe pia unaweza ukaziona hapo kama unavyoziona, wanafanana sana na mwanadada Zari, au sio? So Diamond Platnumz ameonekana kama anafanya minyapio fulani hivi kwa sababu amemfollow mwanadada huyo hapo, na ukienda katika page ya mwanadada huyo hapo, of course kaika private, lakini ukimtafuta Diamond Platnumz hayuko, ila Diamond Platnumz amemfollow mwanadada huyo hapo. So wadau wakasema kwamba Diamond anataka labda kureplace penzi la Zari kwa sababu mdada huyo hapo anafanana pia na Zari kinoma noma. So tumeweza kuona pia penzi lake Diamond na Zarina limeyumba kiupande mmoja ama upande mwingine, lakini sio sana kwa sababu sisi hatujui, wao ndo wanafahamu, lakini sisi tunachokiona ndicho tunavyokitafsiri, au sio? Kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zarina hawako sawa hivi sasa. So ni Diamond Platnumz anatafuta pa kupumzikia labda na ishu kama hizo hapo, kwa sababu tumeona katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kushusha li paragraph lirefu sana na kuongea na kuamua kujivua gamba. So watu wakaamua kumpongeza Hamisa Mobetto kwa kitendo kile pale alichokifanya. Labda Diamond ameamua kutafuta pengine. So mimi nikuachie tu wewe mdau wangu, kwa sababu mimi bila wewe nisingekuwa hapa nilipo. Yaani kudropisha comment yako chini ya video hii hapa ni kitu cha msingi sana, na kugonga like kama unakubaliana na mimi, na pia kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndio kitu ambacho, au sio? Na kusubscribe channel yangu kama bado, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Langu jina ni slimjr255, unaweza ukanipata pale Instagram na Snapchat kwa kunifollow tu, au sio? So mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sisi day uno mia maucho, yani bye.